Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, tatunza heshima yako usipanguke.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukiendelea kuifahamisha hii sifa adhim au mafundisho makubwa aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kama ni katika tabia ya Muislamu ni tarkuhu ma la yaani, ni kuacha kila jambo ambalo kwamba lisilomhusu. Tukiendelea kutoa mifano zaidi, tunasema kuwa hata katika sehemu zetu za kazi utakuta zinaongozwa na mafundisho haya tarkuhu ma la yaanihi. Kivipi? Utakuta katika kila taasisi ambayo kwamba ya kutegemewa, taasisi ambayo kwamba iliyoendelea, utakuta kuna kitu kinaitwa job description. Job description au wasfatul amal, ambayo kwamba inaelezea zile roles and responsibilities, yale majukumu ya kila mmoja. Hii ndiyo maana ya hadithi, kwa kila mmoja ashike kitengo fulani, aangalie yale mambo yanayomhusu yeye na wala asiingilie mtu mwingine kazi yake. Ndio hiyo job description. Lakini leo tumeletewa na watu kutoka katika nchi za magharibi, tunapiga makofi, tunasema mashallah, katika taasisi za magharibi kuna kitu kinaitwa job description. Lakini hii ni mafundisho na hadithi ya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuta katika mujtama, hata katika taasisi ambazo kwamba zinazoleta amani, utakuta mfano polisi, kuna kigawanyiko kwa polisi, kazi yake manake ni criminal law. Katika hizi sheria zilizotungwa na binadamu zimegawanyika mara mbili, criminal law na civil law. Kwa hivyo polisi anaingia pale mahali ambapo kwamba kumetokea kosa la jinai, crime. Kwa hivyo itakuwa si busara, kwa mfano katika shirika au katika kitengo cha polisi, mfano wakajihusisha na mambo ya mtu na mke wake, mke amepika hajapika, mume amechelewa hajachelewa. Haya ni mambo ni civil, haya ni mambo kwamba hayawahusu, lakini bado watu waingilie kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Kwa bilmunasaba, yani mizozo ya kinyumbani, mke na mume na kadhalik, haisuluhishi polisi wala kwa wazee wa mitaa wala kwa wazee wa nyumba kumi na kadhalik, chief na kadhalik. Ni mambo ambayo kwamba yanataka mke na mume kukaa chini kuyazungumza, na kwanza wawe tayari maanake kuleta ile sulhu, ili waweze kujadili kwa undani wao wenyewe sababu zilizopelekea kutoelewana. Tukiendelea pia katika taasisi, utakuta pia katika taasisi ama hizi organizations, tarkuhu mala yani, mtu kuacha kila jambo lisilomuhusu, kila kitengo ambacho kama sio chako usiingilie, kuna faida kubwa sana. Lakini leo utakuta kuna watu katika taasisi hawajulikani hata kazi zao ni kazi gani, kwa sababu yeye anaingia kila ofisi apate kujua maanake mambo gani yanayojiri, mambo gani yanayoendelea. Na mfano akawa boss hayuko au manager hakuweko katika siku ile, basi akiingia, basi yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza maanake kupeleka mambo, si mambo ya kiofisi la, maanake mambo ya kiumbea umbea vile au mambo ya udaku. Basi hii ni tabia ambayo kwamba Uislamu haitaki tabia hii, Muislamu ajipambe nayo. Na upande wa pili tukimalizia, tunasema kuwa Uislamu umekataza wewe kuingia katika mambo yasiyokuhusu, lakini upande wa pili ukihusishwa katika jambo, aidha ni kadhia ya mke na mume au family, basi tekeleza wajibu wa kuleta kheri, sulhu na maridhiano, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa katika watu ambao ni muhimu katika society ni anfa'uhum linnas, wale ambao wanaoleta manufaa kwa watu. Kwa hivyo wewe watakana ulete manufaa. Ukiwa umehusishwa katika jambo, basi hakikisha kuwa umeingia kwa nia ya kuleta kheri, sulhu na maridhiano. Pia inaruhusiwa kuingilia mambo kiutaalamu. Mfano ni mwalimu unafundisha darasa la tano, unataka kujua mwalimu amefundisha kitu gani katika darasa la nne, kwa sababu bila kufahamika darasa la nne huwezi kufundisha darasa la tano, mfano wa riyadhiyat, manake hesabu au mathematics. Basi unaweza kwenda ukaingilia katika kazi yule mwalimu ukazungumza kwa kiutaalamu. Au labda atakuwa ni daktari ambaye kwamba Alikuwa na mgonjwa fulani kwa muda fulani, na kuna baadhi ya information ama habari unazitaka, basi unaweza kuingilia katika ile department yake ukazungumza na yeye na kadhalika. Hiyo si katika makosa ambayo kwamba yaliyozungumziwa katika mafundisho haya. Na pia unaweza ukaingilia mambo ambayo kwamba kuhusu, ikiwa utaona mtu anadhurika, mtu anapigwa, anataka kuuawa, anadhalilishwa, basi hapo ni wajibu wewe Muislamu kuingilia. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, unatakana kumsaidia ndugu yako Muislamu. Hata binadamu ambaye kwamba yeyote ambaye kwamba utakapomuona anadhurika, basi unatakana kuingilia, usiseme kuwa haya hayanihusu. Hata katika mizozo manake ya kinyumbani, utakapomuona mwanamume ametupa mipaka, anadhuru familia yake, hapo pia ni wajibu kwa Muislamu kuingilia. Yaliyokatazwa katika mafundisho haya au hadithi hii ni kujihusisha katika mambo ya kiumbea umbea na kiudaku udaku, mambo ambayo kwamba hayana faida kwako. Mfano, utakuta watu wanakaa maskani, barazani, basi kila anayepita wanamjadili. Maskini anaweza kupita sheikh fulani, unakuta mtu anazungumza, vipi yule sheikh, vipi bwana yule sheikh hana mathna? Mwingine labda ajibu, kwa nini bwana, haya ndiyo mambo ya mashekhe bwana, tayari yule bwana yuko tayari, esh khusak, yani ya kuhusu nini? Ikiwa mtu ameoa mke wa kwanza, wa pili au watatu, ana mathna wa thulatha wa ruba, wewe ya kuhusu nini? Utapata faida gani kwa jambo hili? Haya ndiyo mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuambia ujitenge nayo, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba kwako hayakuzidishii lolote wala hayakupunguzii lolote. Mwisho tunasema kuwa natija ya kujihusisha na mambo yasiyokuhusu, jambo la kwanza utapata udhia. Ukijiingiza katika mambo yasiyokuhusu utayapata mambo yasiyokuridhisha. Jambo la pili tunasema kuwa utaingia katika dhambi ya kusengenya, kwa sababu itabidi uwataje watu kwa ubaya ama uwataje watu kwa jambo ambalo kwamba wakisikia watakuwa wameudhika. Na pia utakuwa ni sababu ya kuleta fitna katika mujtama, utakuwa ni namam, la yadkhulu aljannata namam, na namam hataingia peponi. Yote haya ni kwa ajili ya kujihusisha na mambo yasiyokuhusu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri. Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima